Kumwabudu Mungu na tunaendelea kumwabudu Mungu kama desturi, lakini hatujagundua kwamba ibada ya kweli inatoka ndani ya moyo. Amen. Tumezoea kwenda kanisani, tunaenda tu kuabudu Mungu, tunasifu. Moyoni tumejaza vitu vingi. Ukisoma kitabu kile cha Mithali 4 kuani, Mithali 4 mstari wa 23. Mhubiri alifahamu sana siri ya moyo. Akasema kwamba linda sana moyo wako. Ndio. Ndio. Amen. Maana ndiko zitokapo chemichemi za uzima. Ndio. Linda moyo wako kuliko yote uliyalindayo, maana ndiko zitokako chemichemi za uzima. Amen. Neno linaweka wazi kwamba ni lazima tulinde moyo. Kwa nini mhubiri ya kusema kwamba tusilinde kichwa, tusilinde miguu, tusilinde mikono, akasema moyo? Alitambua kwamba ndani ya moyo ndipo zinapotoka vitu vya thamani. Alijua kwamba ndani ya moyo ndipo ambapo mahifadhio ya vitu vyako vizuri na uzima umekaa ndani ya moyo. Ndio maana watu leo hawana ile ibada katika roho na kweli, kwa sababu moyo tayari adui ameshauchafua. Na adui anapouchafua moyo, huwezi kuwa ibada katika roho na kweli. Unaweza pia ukaandika kwamba moyo wako umebeba ibada inayokupatia uzima wa kila kitu. Moyo wako umebeba ibada inayokupatia uzima wa kila kitu. Uzima wa afya, uzima kwenye biashara yako, uzima kwenye ndoa yako, uzima kwa watoto wako, uko ndani ya moyo. Amen. Ndio maana adui anashambulia ndani ya moyo. Anapiga ndani ya moyo. Thamani yako imehifadhiwa ndani ya moyo. Adui anapopiga moyo anaharibu thamani yako. Amen. Uzima unapotea. Amani kwenye ndoa inapotea. Watoto wanaharibikiwa. Kila kitu kinaenda ndivyo sivyo, kwa sababu hatujawa ibada katika roho na kweli. Wengi tumeshindwa kuwa na uzima katika kila kitu tunachokifanya katika maisha yetu, kwa sababu tumekosa kuwa na ule moyo wa ibada. Amen. Hii ni dhahiri kabisa, kwa maana wengi tunaanzisha kazi, tunaanzisha biashara. Amen. Tunajaribu kugusa, labda ngoja nifanye hivi, labda kitaenda. Hakiendi. Ngoja nifungue biashara hii, haiendi. Ukasema hebu ngoja kwanza nijaribu tena. Unajaribu, inakataa, inaishia njiani. Na hata kama tukijitahidi katika kukamilisha, amen, tumejitahidi sana katika kukamilisha, haiwi vile tulivyotarajia, kwa sababu ndani ya moyo, amen, ndani ya moyo tumekosa kuwa ibada katika roho na kweli. Tumekosa ukamilifu. Unajua ibada pia ni uzalishaji. Amen. Unapokuja leo unazalisha katika ulimwengu wa roho. Kuna vitu unavizalisha katika ulimwengu wa roho. Sasa tunashindwa kuwa ibada katika roho na kweli, tunashindwa kuwa wazalishaji katika ulimwengu wa roho. Ndio maana hata katika ulimwengu wa damu na nyama vitu vinagoma, kwa sababu baraka zetu zimeanzia rohoni. Amen. Mungu alishatubariki, Mungu alishaachilia baraka, lakini baraka zetu hazipo rohoni kwa sababu mioyo yetu haina ibada katika roho na kweli. Lakini leo tukageuka tukawa ibada katika roho na kweli, tunakutana na zile baraka ambazo Mungu ameachilia juu yetu. Mpigie Yesu makofi mazuri. Amen. Kusudi la Mungu kutuumba mimi na wewe ni ili apate ibada katika roho na kweli. Amen.
Tunaona katika kile kitabu cha Ezekieli 28 mstari ule wa 15. Tunaona Mungu alifanya uumbaji. Kwanza kabisa alifanya uumbaji. Mungu alimuumba kerubi. Amen. Emsema kerubi. Kwa maana kwamba huyu kerubi alikuwa ni kiumbe, na hichi kiumbe kilipewa dhamana kubwa sana na Mungu. Amen. Mungu alitarajia kitu kuona ndani ya huyu kiumbe. Alitarajia kupata ibada katika roho na kweli. Amen. Ukisoma kitabu kile cha Ezekiel 28 mstari wa 15 kuani. Ndiyo. Anasema ulikuwa mkamilifu katika njia zako tangu siku ile ulipoumbwa, hata uovu ulipoonekana ndani yako. Ndiyo. Ulikuwa mkamilifu katika njia zako tangu siku ile ulipoumbwa, hata uovu ulipoonekana ndani yako. Amen. Tunaona kwamba hichi kiumbe Mungu alipokiumba alikuwa na matazamio kwamba kupata ibada katika roho na kweli. Lakini hichi kiumbe tunaona kwamba kilianza kuwa na moyo wa ibada. Amen. Vile Mungu alivyotamani. Alikuwa ni malaika wa sifa. Mungu alikuwa akishuka mpaka mbingu ya tatu kuangalia sifa, kusikiliza sifa. Amen. Lakini tunaona kwamba jinsi alivyoendelea alikosa kuwa na ule moyo wa ibada. Mungu akaamua kumfutilia mbali. Sema kumfutilia mbali. Lakini Mungu hakuchoka, akaamua kufanya uumbaji tena mwingine. Amen. Mungu akasema na tufanye mtu kwa mfano na sura yangu. Amen. Kumbuka nia ya Mungu alichokuwa akitafuta hapa ni kupata ibada katika roho na kweli. Amen. Mungu akafanya uumbaji mwingine. Na hivi ndivyo ilivyokuwa katika Adamu wa kwanza. Amen. Ukisoma katika kile kitabu cha Mwanzo 1 mstari wa 26. Ndiyo. Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Amen. Kwa hiyo Mungu aliumba mtu kwa sura na kwa mfano wake. Kwa hiyo hapa tunaona kwamba moyo wa Mungu umebeba ibada. Amen. Ambayo ibada ni upendo. Kama vile alivyo baba yetu nadhiri wa Mungu alivyokuwa na upendo. Amen. Moyo wa Mungu, roho ya Mungu imebeba utakatifu. Na kama vile baba yetu alivyokuwa mtakatifu. Nafsi ya Mungu imebeba nuru. Amen. Nuru inamaanisha kwamba mwangaza. Kupitia wewe watu wamuone Mungu. Na ndivyo alivyokuwa baba yetu mteule Channel 1. Na kupitia yeye tunamuona Mungu. Hivyo basi, hata viungo tulivyokuwa navyo leo vilifunuliwa na yeye. Na kwa hiyo sisi hatufanani na yeye, bali sisi ni Mungu. Amen. Kwa maana alisema kwamba nitamfanya mtu kwa sura na kwa mfano wangu. Mwambie jirani yako, wewe ni mfano wa Mungu. Afu sema mimi ni mfano wa Mungu. Kwa hiyo inatupasa kuwa na moyo wa ibada, ambao moyo wa ibada Umebeba upendo. Roho ya ibada, maana ibada inaanzia rohoni, imebeba utakatifu, na nafsi ya Mungu imebeba nuru. Tuwe nuru kwa wengine. Sasa tumeshindwa kuwa na huu moyo wa ibada kwa sababu hatumwakilishi Mungu kwenye kila kitu tunachokifanya katika maisha yetu. Badala ya kuwa na moyo wa ibada ambao umebeba upendo, sisi tumebeba chuki. Badala ya kuwa na roho ya Mungu ambayo imebeba utakatifu, sisi tumebeba uovu na dhambi. Badala ya kuwa na ile nafsi ya Mungu peke yake ambaye alisema kwamba tuliumbwa kupitia mfano wake yeye, na nafsi ya Mungu ni nuru, sisi tumekuwa giza na kuwapotosha wengine. Ukisoma katika kile kitabu cha Wakorinto wa kwanza 2 mstari ule wa 14, neno linasema kwamba usipokuwa na utakatifu huwezi kumpendeza Mungu. Amen. Na usipokuwa na utakatifu huwezi kuwa na moyo wa ibada. Amen. Lazima kwanza ukubali kubadilika. Baba alishafundisha somo moja akasema kwamba badiliko ni la kwako mwenyewe. Na kila kitu kizuri unachokihitaji katika maisha yako kinakungoja kwanza wewe ubadilike, ili mambo mazuri yatokee katika maisha yako. Na ili uzima uwepo ndani yako, ili mambo mazuri yatokee ndani yako, leo tunaambiwa kwamba ni lazima tuwe na moyo wa ibada. Maana moyo wa ibada umebeba ukamilifu wa kila kitu. Moyo wa ibada umekuwa na uzima, umebeba uzima. Ndio maana leo hatuna uzima. Magonjwa yanatushambulia. Tunapigwa kwenye uchumi kwa sababu uzima haupo ndani yetu. Ukisoma kitabu kile cha Mwanzo 1 mstari wa 30, neno linasema kila alichokifanya Bwana alikiona ni chema. Hapakuwa na magonjwa, hapakuwa na umaskini, hapakuwa na kitu chochote kibaya, bali alichokifanya alichokiona ni chema. Amen. Na tumeona katika kile kitabu cha Mwanzo kwamba alipomuumba Adamu alimpa utajiri, alimpa kumiliki na kutawala. Amen. Alimwambia nimekupa utawale samaki wa baharini na kila kitu kilichopo duniani. Tunaona kwamba tumeshindwa sasa si wenyewe kuwa na moyo wa ibada. Lakini leo ukiupokea huu moyo wa ibada, hakika historia ya maisha yako inabadilika. Wakorinto wa kwanza mstari wa pili 2:14. Ndiyo. Basi mwanadamu wa tabia ya asili hayapokei mambo ya Roho wa Mungu. Ndiyo. Ndiyo. Basi mwanadamu wa tabia ya asili hayapokei mambo ya Roho wa Mungu, maana kwake huyo ni upuuzi, wala hawezi kuyafahamu, kwa kuwa yatambulikana kwa jinsi ya rohoni. Amen. Na Warumi 14 mstari wa 17. Ndiyo. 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 Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo. Ndiyo. Maana ufalme wa Mungu si kula wala kunywa, bali ni haki na amani na furaha katika Roho Mtakatifu. Amen. Tumeona kwamba leo hii tunafata vitu vya mwilini. Ndio maana tumeshindwa kuwa na moyo wa ibada. Amen.
Lakini leo ukikubali kuwa na huu moyo wa ibada, historia yako inakwenda kubadilika. Na yatupasa tujue sisi ni wajumbe wa Kristo hapa duniani. Amen. Kama Mungu alituumba kwa sura na kwa mfano wake, sisi tunawakilisha Kristo hapa duniani. Amen. Kwamba sisi ni viungo vya Kristo. Amen. Naye Kristo ametuvika chepeo ya wokovu. Amen. Kwamba Kristo ni mjumbe, mjumbe ni kanisa na kanisa ni Kristo. Kwa maana kanisa tumefanyika kuwa viungo vya Kristo. Tunapaswa kumwakilisha Kristo hapa duniani. Tuache yale mambo ambayo hayamwakilishi Mungu, hayampendezi Mungu, hayatupi kupokea vile vitu ambavyo Mungu ametuahidia. Tunatamani kupokea, lakini moyo hautaki, kwa sababu moyo umejaa vitu ambavyo ni vibaya. Lakini leo tukakubali kufanana na Kristo. Leo tukakubali kusikia neno hili kwamba sisi tunamwakilisha Kristo hapa duniani, basi Kristo naye atakuwa ndani yetu na tutakuwa na moyo wa ibada. Uzima utakuwa juu yetu. Hakutakuwa na magonjwa tena. Amen. Hakutakuwa na vilio tena. Tutajawa furaha ya umilele. Ukiwa na moyo wa ibada ni lazima utakuwa mjumbe wa Kristo hapa duniani. Amen. Ukisoma kitabu kile cha Efeso 6 mstari wa 17. Mstari wa 17. Tena ipokeeni chepeo ya Mungu na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Amen. Tena ipokeeni chepeo ya Mungu na upanga ambao ni neno la Mungu. Amen. Kwa hiyo ukiwa na huu moyo wa ibada ni lazima utakuwa mjumbe wa Kristo hapa duniani, kwa sababu Kristo amekwisha kutuvika chepeo ya wokovu. Amen. Na upanga wa neno la Mungu tunao. Amen. Kupitia neno la maarifa. Baba alisema kwamba ukiwa na akiba ya neno ndani ya moyo wako, ukiwa na akiba ya neno ndani ya moyo wako, na ndivyo utakavyoweza kupanda katika ulimwengu wa roho. Amen. Akiba ya neno ndani ya moyo wako ndio inapima viwango vyako vya neno na ukuaji wako katika ulimwengu wa roho. Bible inasema kwamba moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi. Amen. Ukiwa na akiba ya neno la Mungu ndani ya moyo wako, moyo wa ibada utakuwa ndani yako. Kama huwezi kutenda kinyume na mapenzi ya Mungu, kwa sababu umekuwa na ule moyo wa ibada. Amen. Umekuwa na maarifa ya neno ndani ya moyo wako. Neno la maarifa limejaa ndani yako. Uzima utakuwa juu yako. Baraka zitakuwa juu yako. Kufanikiwa itakuwa juu yako. Amen. Na ndivyo itakavyokuwa leo. Tunaona kwamba dhabihu au sadaka ya kwanza unayoweza kumtolea Mungu ni kuwa na moyo wa ibada. Amen. Sadaka kubwa na dhabihu kubwa ambayo unaweza kumtolea Mungu ni kuwa na moyo wa ibada. Tumeona kwamba Mungu anapendezwa na moyo uliokuwa safi.
Na moyo wa ibada ndio uliobeba uzima na ukamilifu. Hatuna kitu kingine cha kuweza kumtolea Mungu. Maana hata kama tukitoa mali, bado hatutoi kwa jinsi inavyopaswa. Amen. Bado tumekuwa wezi mbele za Mungu, bado tunamuibia. Kwa hiyo dhabihu kubwa ambayo tunaweza kumtolea Mungu na sadaka kubwa ni kuwa na moyo wa ibada. Ukisoma Zaburi ya 51 mstari wa 17, tunaona kwamba dhabihu kubwa ambayo tunapaswa kumtolea Mungu ni kuwa na moyo wa ibada. Ndiyo. Unisafishe kwa hisopo, nami nitakuwa safi. Unioshe, nami nitakuwa mweupe kuliko theluji. Amen. Hapa tunaona kwamba huyu alikuwa na moyo, alikuwa na wivu wa Bwana ndani yake. Wivu wa Bwana ni nini? Ni ile nguvu inayokusukuma au inayokuchochea wewe kuyatenda yaliyo mapenzi ya Mungu peke yake. Amen. Ukimtolea Mungu dhabihu ya moyo wako, ukamwambia Mungu, moyo wangu huu Bwana, nataka nikuabudu wewe katika uzuri wako. Nataka nikuabudu wewe katika kweli yako. Inamaanisha kwamba mwivu wa Bwana uko ndani yako. Amen. Hutaki kuona kitu kingine kilichoko kinyume na mapenzi ya Mungu. Na ndio moyo ambao Mungu anaotaka. Na ndio dhabihu ambayo Mungu anayoitaka. Mungu anachotaka ni sisi tuwe na moyo wa ibada. Kila wakati, kila muda, nataka moyo wako ufurike wivu wa Bwana. Wivu wa Bwana. Yaani uwe na ule msukumo wa kuyatenda mapenzi ya Mungu peke yake. Amen. Na ili uweze kuwa na moyo wa ibada, unatakiwa kuwa na hekima ya Mungu na neno la maarifa tu. Huwezi kuwa na moyo wa ibada huku ukiwa hauna upendo na wengine. Huwezi kuwa na moyo wa ibada huku moyo wako umekamatia wengine. Huwezi kuwa na moyo wa ibada huku moyo wako hujabeba msamaha. Huwezi kuwa na moyo wa ibada huku moyo wako unatenda mambo mabaya. Amen. Utakuwa tu kama wasindikizaji wengine ndani ya ibada. Na kitu ambacho Mungu hapendi. Nikwambie leo, ili uweze kutoka hapo ulipokuwa, mwambie Mungu, naomba moyo wa ibada. Mwambie Mungu, naomba niwezeshe kuwa na moyo wa ibada. Maana tunaona kwamba uzima na ukamilifu uko ndani ya ibada. Ukamilifu wetu uko ndani ya ibada. Kila kitu tunachokitamani kiko ndani ya ibada. Amen. Mwambie Mungu, naomba nisaidie niwe na moyo wa ibada. Mungu niwezeshe leo nipokee moyo wa ibada. Kabla baba hajaingia, naamini umekwisha utengeneza moyo.
Maana yeye yuko na package nzima. Amen. Mimi niko tu kwa ajili ya kutengeneza. Sasa yeye anakuja na ile full power anointing. Mwombe Mungu, naomba moyo wa ibada. Huu moyo wa ibada ukiwa nao, Baba akija kuachilia baraka. Maana Mungu anasema kwamba yupo kulithibitisha neno linalotoka ndani ya kinywa cha mtumishi wake. Lile neno analokwenda kuachilia juu yako linaingia moja kwa moja, kwa sababu moyo wa ibada tayari uko ndani yako. Amen. Na leo ni ibada kubwa, ni ibada ya kuvuka. Ni ibada ambayo haijawahi kuonekana popote pale, wala kusikika mahali popote pale, bali kwa moyo wa mwenye haki peke yake, maana tayari amekwisha funuliwa rohoni. Ni ibada iliyobeba mafuta mazito. Ni ibada iliyobeba nguvu ambayo huwezi kuishia njiani. Lazima utakamilisha, maana moyo wa ibada tayari umekwisha kupokea. Amen. Mwambie rafiki yako kwamba tunatakiwa tumwakilishe Mungu hapa duniani. Mwambie hivi, ondoa moyo wa chuki. Mwambie ondoa moyo wa ubinafsi. Mwambie ondoa moyo wa uongo. Mwambie fanyika kuwa moyo wa ibada. Amen. Nikwambie tena, ibada ya siku ya leo imebeba majibu yako. Na kuanzia sasa majibu umeshayapata. Lakini yuko ambaye ana majibu kamili, yaani kukukamilishia, mwenye ukamilisho. Amen.